Akitoa taarifa ya kukamatwa kwa Bwana Richard Sinkala, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema.
Jeshi la Polisi kuhusiana na tukio hili tumeendelea kufanya uchunguzi huku tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuweza kubaini namna ambavyo mtuhumiwa huyu alifanikiwa kuwa na uwezo wa kutengeneza kiasi hiki cha fedha ambazo ni bandia, lakini kutambua watu wengine ambao ni watenda kosa alioshirikiana nao katika kufanya uhalifu huu.
Kamanda Mutafungwa amethibitisha pia kukamatwa kwa vifaa mbalimbali ambavyo vinasadikiwa kutumiwa na mtuhumiwa huyo katika shughuli za utapeli ikiwemo kuzalisha noti hizo bandia.
Vifaa ambavyo tuliweza kuvipata ni pamoja na mtambo unaotengeneza fedha hizo, printer machine aina ya Epson ambayo anaitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini pia tulimkuta na pasi ya kunyoshea nguo, pia amekutwa na laptop moja na sanduku la mbao, rimu ya karatasi mbili nzima na moja imetumika. Mtuhumiwa huyo alikuwa akitumia kutengeneza fedha hizo. Hivyo ndio vifaa alivyokuwa akitumia kutengenezea hizo fedha.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kuhimiza wananchi kufanya kazi za halali na kuachana na shughuli haramu zinazowaingizia kipato kisicho halali, ambapo amesema jeshi hilo litaendelea kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mahala pengine kuchukua tahadhari wanapokuwa wamekwenda kwenye maduka kwa ajili ya kufanya malipo, kwenye maduka ya kufanya malipo mbalimbali ya kifedha. Ni vema wananchi wakajiridhisha kuona fedha wanazopewa, kujiridhisha na uhalali wake, kwa sababu wako watu ambao si waadilifu, wameendelea na tabia hizi za kutaka kujipatia fedha kwa njia ambazo ni rahisi pasipo kutoka jasho.